Kujenga upya taifa itakuwa vigumu kulingana na Ekuru Aukot, ambaye pia alibainisha kuwa mambo si sawa kwa sasa. Alisema wakati wote wa mikutano ya Rais William Ruto kote nchini, Wakenya wamekuwa wakimzomea na kumtaja kwa majina. Hasa zaidi, Bwana Aukot alisema kwamba inatokea hasa katika maeneo kati, mashariki, bonde la Ufa na magharibi, ambapo alipata uungwaji mkono mkubwa zaidi katika chaguzi zilizopita. Alitoa onyo kali akisema kwamba kuna kushuka kwa kiburi na imani kwa urais ambayo inahusu na imeenea. Ekuru Aukot alichapisha na nukuu maneno yake, "Ili kurudisha nchi yetu pamoja itakuwa ngumu. Tayari dalili si nzuri. Wakenya wamekuwa wakimzomea Rais William Ruto na kumtusi kwenye mikutano yake katika mikoa yote tofauti nchini, haswa ambapo alipata uungwaji mkono zaidi katika chaguzi zilizopita zikiwemo za kati, mashariki, bonde la Ufa na magharibi na kadhalika. Huku ni upotevu mkubwa wa imani na kiburi katika ofisi ya rais na ni jambo la kutisha na la kutisha." Nikirejelea akaunti ya Daktari Ekuru Aukot, aliweza kuchapisha hivi: "To get back our country together again is going to be tough. Already the signs are not good. Kenyans have been shouting back at President William Ruto and insulting him at his rallies in all the different regions of the country, especially where he received most support in the last elections, including Central, Eastern, Rift Valley and Western etc. This is a severe loss of trust and pride in the office of the president and is ominous and worrisome." Kwa sasisho zaidi, bonyeza kiboksi unachokiona kwenye skrini yako, itakuelekeza katika chaneli yetu mpya, na pia usisahau kusubscribe kwa chaneli hii. Shukran kwa kutazama.